Na watu leo hii hawana mpango wa kutengeneza ndani yake. Kila mmoja anahangaika ni vipi atakavyoifanya ile dhahiri yake, ule muonekano wake wa nje umependeza. Anahanja kadri anavyoweza ili muonekano wake wa nje uwe umenawiri. Akipita aonekane, aha, bwana fulani kapita. Akipita, aha, mama fulani amepita. Pale alipokuwa amevaa ima hiyo kanzu yake, kama haitokuwa ni ya bei ghali, basi itakuwa lazima ni mpya. Lazima utamuona mwanadamu wa sasa anahanja na kwenda jimu, mwili wake auweke sawa, kifua kama matofali, yaani kile kifua chake kama tofali mbili vile kaziweka hapa kifuani. Amuone kwamba watu wanapaka vitu vya ajabu ajabu ili mradi sura zao zing'are. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja katika ulimwengu wetu wa sasa, si mume si mke, si mwanaume si mwanamke, si msichana si mvulana, anahanja 99% aone ni namna gani mazingira yake ya nje yanakuwa sawa. Akienda katika kioo akijitazama, naam, hakuna msichana kama yeye, hakuna mvulana kama yeye. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suala zima la kufaradhisha ibada ya saumu mwezi wa Ramadhani anasema tuwe na takwa. Takwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba anawataka watu wawe na ulimbwende, urembo, ule ubeautiful wa nafsi, kiasi kwamba ifike wakati vile ulivyoifanya safi nafsi yako, ukaitakasa na sabuni nafsi yako, ukawa una uzuri wa ndani, unaenda katika kioo unajitazama, hata kama ulikuwa na uzuri gani, unasema huyu sio mimi. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako vile ambavyo ulivyokuwa umeitengeneza ni nzuri zaidi kushinda hiyo sura yako uliyokuwa nayo. Kadri unavyoenda kujitazama katika kioo, unaona ile shepu yako jinsi ulivyokuwa, unasema, unamwambia kioo, wewe sio mimi, kwa sababu ndani yako ni mzuri zaidi kushinda vile ulivyokuwa nje. Hiyo sasa ndiyo takwa. Sasa ulimwengu wa leo tutaulizana, bwana, nani katika sisi ana uchamungu? Uchamungu huu ndio uliomfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufaradhishie ibada ya funga. Kama tutakuwa tunaendelea, ndugu zangu Waislamu, kung'ang'ana na kuzipendezesha hii miili yetu, tutaangukia pabaya sana.